Nitatangaza dunia nzima itaelewa. Yaani bora uendelee kukaa kimya hivyo hivyo. Na kama unataka Jaki asisikie, basi endelea kuniambia mizigo hii iondoke au mimi niondoke. Nisikilize. Naomba hii mizigo sasa hivi ingiza chumbani. Kabla sijapiga kelele Jaki akatokea hapa. Moses, nakuhesabia. 1, 2,
Sikia, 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 sikia.
3, peleka mizigo ndani. Wachezea waliozoea kuwachezea sio mimi. Na hapa sibanduki mpaka kieleweke. Ulitaka kupita tu. Si wengine ving'ang'anizi. Nuna usinune, lakini habari ndio hiyo. Ala.
Habari yako Moses?
Ah, salama bosi.
Habari ya majukumu?
Mungu anajali, mambo yanaenda.
Kweli yanaenda? Kwa sababu unaniambia majukumu yanaenda, au ni majukumu gani unaomaanisha? Kwa sababu majukumu ya ofisi ambayo mimi nimekupa sioni kama yanaenda sawa. Nimekuamini, nimekuweka hapa kwenye ofisi yetu ufuatilie masuala ya marejesho, lakini sioni ukiyafuatilia kama yanavyotakiwa, kama jinsi ambavyo nimekuamini. Hali ya kuwa unajua tumewekeza pesa nyingi hapa ili ziweze kutuzalishia, lakini ni mwezi wa 6 sasa, sioni faida, hatuna faida. Shida nini Moses kijana wangu?
Bosi, unajua bosi, hii kazi yetu ina changamoto sana. Unajua watu tunaowakopesha sisi ni wale watu wenye hali ya chini, mama ntilie, wauza mkaa na bodaboda. Kwa kuna wakati unawakopesha hawa watu alafu marejesho yao yanakuwa ni slow. Hasa bodaboda, unamkopesha hela, pindi unapofuatilia yale marejesho unaambiwa oh, kahamia kijiwe hiki, kahamia kijiwe hiki. Inatuletea changamoto yani, na kuna ugumu inatuletea. Ndio maana unakuta saa nyingine hesabu haziwi yani hazikamiliki kwa wakati. Lakini bosi, nakuhakikishia kwamba hili swala nitaliweka sawa.
Moses, Moses, huwezi ukaniambia mambo yatakaa sawa kirahisi namna hiyo. Unasema bodaboda kuleta marejesho ni changamoto, mama ntilie ni changamoto. Nadhani trainings zote ulizipata kabla ya kuanza kazi. Unakujaje kuniambia kwamba ni changamoto, ni changamoto? Hapa tunatumia pesa. Kumbuka hii ofisi tunalipia, kuna gharama kibao ambazo tunalipia. Unakujaje kuniambia eti ni changamoto, ni changamoto? Kweli? Au umeanza kuchanganya kazi na mambo mengine Moses? Isije ukawa umeanza kuchanganya mapenzi na kazi. Moses, Moses, try to change Moses. Uweze ukaniambia mambo kirahisi rahisi afu nikakuelewa. Ni pesa ngapi tumeweka hapa? Au ushaanza kuizoea kazi unachukulia simple tu? Ni vijana wangapi wako mtaani wanahitaji kazi kama wewe? Au wewe kukaa hapo unajiona kwamba ni mjanja sana kuliko walioko mtaani? Moses, naongea na wewe.
Hapana bosi, tusifikie huko. Haya ni mapito tu bosi. Haya mapito ni vitu vya kawaida tu kwenye biashara. Kwa hiyo ninachokuomba unipe muda zaidi ili nilifanyie kazi hili swala, na imani mambo yatakaa safi. Mbona mwanzo nilikuwa nafanya kazi vizuri na marejesho watu walikuwa wanaleta vizuri. Saa nyingine inachangiwa na mazoea. Mtu akishazoea kukopa kopa mara kwa mara na yani wanakuwa wanatujengea mazoea, ndio maana unakuta hata marejesho wanaleta kwa mazoea. Ila ninachokuomba bosi, naomba uniamini kwa mara nyingine tena. Mimi nitajitahidi kuliweka sawa hili swala bosi wangu.
Moses, sidhani kama kuna nafasi ya kukuelewa. Na hii yote ni kwa sababu umeshakuwa mjanja, umeuzoea mji. Wakati unatoka kwenu, sidhani kama ulikuwa una huu ujinga ujinga. Umeona ushauzoea mji, ushapata sehemu za kujirusha, ushapata vidada vya kuruka navyo, kazi yangu huithamini tena. Hizi pesa hazikuokotwa mpaka tukaja tukawekeza. Nimekuamini kama mdogo wangu, nimekuweka hapa usimamie kazi zetu. Kwa nini unafanya hivi? Kwa mantiki hiyo Moses, kutokana na hizi losi unazosababisha, nakupa mwezi mmoja. Ndani ya mwezi mmoja kama mambo utakuwa hujayaweka sawa, mimi nadhani mimi na wewe tutakuwa tumemalizana, lakini hatutomalizana hivi hivi kama unavyodhani wewe kirahisi. Kama kutakuwa na deni lolote linalohusiana na ofisi, iwe kwenye masuala ya pesa au thamani zozote za ofisi, uharibifu wowote, utawajibika kulipa, ndipo tutaachana.
Sina cha ziada zaidi ya kukwambia hivyo. Kwa hiyo fanya unavyofanya, nimekupa mwezi mmoja tu. Mimi naomba niishie hapo. Sihitaji lawama Moses.
Mimi leo kuna swala nitaka nikuulize. Unajua Kutubu, we kaka yako kidogo katoboa katika maisha. Katoboa, alafu hata darasa moja hajasoma kaka yako, na hata biashara zenyewe alizofanya fanya mpaka kufikia maisha aliyokuwa nayo. Hadi saa hizi watu wanajiuliza ni biashara gani kafanya mpaka kawa saa hizi kidogo kwenye maisha mazuri. Sasa mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Mimi kama rafiki yako, hivi unaweza ukanipa siri ya mafanikio ya kaka yako?
Oa Cheusi. Hivi Cheusi, ndio maana kila siku nimeogopa mchizi wangu. Yaani wewe mwanangu sijui upoje. Hivi mimi nawezaje kujua asili ya ndugu yangu? Yule mimi blaza wangu kama unavyojua, yani kwamba blaza wangu yani. Lakini mambo yake mengine mimi siwezi nikajua. Mimi naishi pale kama unavyoona mimi mwenyewe Sandema ananisaidia mazingira yangu kibao nafanya. Lakini siwezi nikajua vitu vyake na wala hajawahi kuniambia kitu chochote mimi kuhusu yeye. Mimi nitakwambia wewe kuhusu nini? Alafu nikwambia kitu kingine cha kufanya mwanangu, usitamani sana maisha ya watu. Yaani watu wanavyoishi hivi, eti usitake na wewe ndio uishi kama wanavyoishi wao. Kila mtu ana maisha yake. Eh? Kwa nini unataka kuingia kwenye maisha ya watu uanze kujua wananichunguza sijui vipi? Ah, kwa hiyo nikwambie ndio tuli kama unavyosemaga kila siku wakutubu wewe una kolomelo, wakutubu wewe mbea. Kuja kuniambia mimi mbea hapa, au sio? Kwa hiyo mmoja kunichola.
Sikiliza Kutubu, wewe unanificha. Mimi sio kunificha, mimi ni rafiki yako. Afu rafiki yako yani kindaki ndaki. Hivi wewe kweli kaka yako kabisa umezaliwa naye usijue siri zake? Usijue kwamba kapata pesa vipi? Sasa uone unanidanganya kabisa zaidi, yani unanidanganya live kabisa zarani. Wewe niambie tu kwamba kapata vipi hizo pesa ili na sisi tujue tunaingilia njia gani.
Tatizo nyinyi watu mnatamaa sana na vitu vya watu. Alafu mnatamani sana maisha ya watu. Ukiona hata mtu anaendesha gari kali, mtu ana nyumba kali, wewe usitamani. Usitamani vitu vya mtu kwa sababu wewe hujui anapitia nini mwanangu. Eh? Mbona tamaa unaendekeza mbele? Yaani ukishaona mtu fulani ana drive basi brother kutubu ana drive, ana gari nzuri, ana nyumba nzuri, wewe unatamani, eh? Wewe ujiulize mbona sisi hapo unapotuona, mbona si mimi sitamani kumwambia wewe brother sijui michongo yako vipi, niweke mimi, mbona mimi naenda kusemeza maisha yangu mengine? Eti, mbona mimi naenda kufanya michongo yangu mingine? Acha tamaa.
Mimi naona tunazungukana zungukana sana. Hutaki kuniambia, eh? Unataka kaka yako ndo awe anamiliki pesa kila siku. Na hauna hata faida nazo, anamiliki pesa lakini hakupi chochote, upo vile vile umepauka tu. Fresh. Mimi kuna mshikaji ngoja nikamcheki kama vipi nini, tutaonana baadaye.
Sasa acha nikwambie kitu. Unamwona yule blaza wangu pale alipo? Yule blaza wangu hawezi kushiriki tendo la ndoa na mwanamke wa aina yoyote. Tena nataka nikwambie kitu hichi kimoja ambacho wewe ukijua. Kila siku Ijumaa yule blaza wangu anaingia kwenye chumba anajifungia, na akitoka anatoka kachoka vibaya mno. Tafsiri yake unaambiwa mtoto wa kiume kama hutokula basi utaliwa.
Kwa hiyo ina maana masharti aliyopewa yeye, yani kwamba hatakiwi kushiriki tendo la ndoa na mwanamke, yani maana yake atakuwa ameasiwa au?
Yeah. Haya mambo mengine sio yangu. Hata unataka kuniuliza hivyo mimi ndo mganga au mimi ndo nilimpa ile masharti?
Okay, sawa. Kwa hiyo inavyoonyesha kwamba masharti hayo ndo yamemfanya yeye hapate hela, si ndio? Sasa sikiliza, unaweza ukajua mtaalamu aliyemfanikishia hilo swala kakako.
Sikia ngombe kitu kimoja. Hayo masharti nakwambia hayo kwenye mautajiri ni ngumu. Unamwona yule blaza wangu na kipindi fulani, kuna kipindi fulani blaza wangu unayemuona yule, alikuwa anafanya mapenzi na kuku. Anakamata kuku yule blaza wangu anafanya mapenzi ili mambo yake yaende hivi. Akaja blaza mule mule tulikuwa tumefuga pale mbuzi nyumbani. Akaanza kufanya mapenzi na mbuzi. Sasa ule mbuzi akaja akazaa. Yule mbuzi kuzaa tukimwangalia hivi kama anamuona blaza, kama anamuona. Sasa majirani wakasema mbona huyo mbuzi wa kutubu kama unafanana naye, kama anafanana kakako. Tukajiuliza tatizo nini? Kumbe blaza akaja akamtia mimba yule mbuzi. Blaza akaona hii sasa itakuwa jau. Yaani mbuzi saa nyingine likikaa hivi, kulikuwa tumekaa ndani tunaangalia video, mbuzi inakuja na kuchungulia, si naona familia sisi tumekaa ndani, familia tumeiweka nje. Si unajua blaza kwani vipi? Blaza kaona hapa watu wanafanyaje? Watu watanishtukia. Akaenda kwa mganga ndo akabadilisha masharti, ndio masharti blaza mimi naweza kufanyaje? Blaza asebenzi. Sijui umenielewa eh? Lakini masharti ni magumu.
Nikifanikiwa mimi ndo umefanikiwa wewe, sijui umenielewa? Jaribu.
Kufanya utafiti ujue huyo mganga ambaye alomfanyia hilo swala blaza yako. Mimi namuhitaji sana huyo mganga mwanangu leo kesho. Oa, sasa sikia. Mimi ngoja niwahi vila fanya hilo zoezi nilokuambia.
Tamaa mbaya babu, mimi nakwambia.
Wewe achana na mambo ya tamaa babu, fanya hivyo nilivyokuambia. Jaki, hivi mbona unapenda masiala sana? Ha? Wewe umeniaga asubuhi asubuhi tu kwamba unawahi kazini, umeondoka, halafu saizi tena unarudi. Sasa si ungeniambia kama umerudi, huko ni kutishiana, wengine tuna pressure, unaweza ukaja kuniua siku yake. Alafu unacheka. Kwa hiyo ninachoongea mimi kinachekesha, si ndio Jaki? Jaki, unajua hiyo tabia mimi siipendi hata kidogo. Ha? Hizo tabia mimi sizipendi. Kwa hiyo Jaki, mimi ninavyoongea unanicheka, si ndio? Mimi ninachekesha. Jaki, unajua umeniuzi sana wewe. Yaani katika siku umeniuzi, leo umeniuzi sana. Ah, kwa hiyo unanicheka. Wewe Jaki wewe. Wewe Jaki.
Moze, nimekufanyia surprise. Si unajua nimeona Jaki kaondoka baridi ya asubuhi. Nimeona nije tu nikutoe baridi. Jua Jaki bado mtoto mdogo sana, alafu mapenzi hayawezi. Njoo mpenzi wangu.
Hivi mama, unapataje ujasiri wa kuingia kwenye chumba cha mtoto wako uliyemzaa? Eh? Yaani unaingia bila hata wasiwasi. Hivi mama, unaelekea kwenye kuchanganyikiwa eh? Ni tabia gani sasa hizi? Eh? Ni kitu gani unanifundisha, unatufundisha sisi kitu gani? Yaani kwenye kitanda cha mwanao unalala bila uoga kabisa.
Yaani wewe unashangaa mimi kulala kwenye kitanda cha Jaki? Mbona yeye Jaki lala tumboni kwangu miezi 9. Leo weje mimi ushangae kulala kwake? Na bado yani hapa ndio mwanzo. Yaani Moze, Jaki akiondoka mimi nimekuja hapa. Tunafanya yetu tunamaliza, narudi chumbani kwangu. Unaionaje hiyo?
Unajua jinsi gani nakuchukia? Hmm? Hivi unajua ni jinsi gani nakuchukia wewe? Yaani katika watu ambao unawachukia katika hii dunia, wewe unaweza ukachukua nafasi ya kwanza kwa sasa. Eh? Nimekupa nauli urudi nyumbani. Umekataa kukaa kwenu, umerudi tena hapa unaweza kuniletea tena vituko. Aya, sasa inatokea mwanao ndo anaingia hapa ndani. Unadhani itakuwaje?
Kwani kibaya kipi asichokijua Jaki? Asichokijua Jaki ni nini? Akija atajua nimemfuata mpenzi wangu humu ndani.
Mama, sikia, naomba utoke nje. Sikia mama, naomba utoke nje mara moja kabla sijakufanyia kitu kibaya. Naomba utoke nje, nitakufanyia kitu kibaya ambacho hujawahi kufanyiwa.
Moze, acha kujidanganya. Hicho kitu kibaya gani utakachonifanyia? Wakati ulishanifanyia. Au unataka urudie mara ya pili? Au kuna kitu kingine cha zaidi ya kile ulichonifanyia? Kama kipo nifanyie. Ha? Unaniambia mimi kitu kibaya? Wakati tayari ulishakifanya. Hapa tunakiendeleza tu hicho kitu kibaya. Njoo basi, achana nayo mambo, njoo tulale.
Okay, sawa. Wewe si umependa kulala humu ndani eh? Si umependa kulala humu ndani? Haya, fresh, wewe lala. Lala.
We Moze, acha masia. Moze. Moze. Moze anijui vizuri. Huyu nitamtembea hadi kazini kwake. Yaani alichokitafuta sasa ndiye anachokipata. Ha! Anawezaje kuniacha mimi kitandani anaondoka? Anajifanya chizi aliyepona. Basi mimi uchizi ndio unanianza. Sitoki.
Moses, wewe ni mwanangu, mimi ni baba yako. Inaonekana kuna matatizo nyumbani, hutaki kuniambia. Una matatizo gani mwanangu?
Baba, yani kama pangekuwa na jambo ambalo linanitatiza, linanisumbua, mimi ningekuambia. Kwa nini nikufiche na wewe ni babangu? Nyumbani pana amani ya kutosha. Mambo yapo safi na ndio maana hakuna chochote kile ambacho kibaya mpaka nije nikuambie baba. Alafu kingine baba, kama unavyosema, wewe ni baba yangu. Nisiposema jambo na wewe nitamwambia nani? Kwa hiyo kuwa na amani tu baba, hakuna tatizo lolote.
Usinifiche kwa sababu mkeo amekuja nyumbani kwangu, ameniambia mambo mengi na mengi nayajua, lakini unaamua kunificha. Moses, umeamua kunywa pombe. Kwa nini unaamua kufanya hivyo? Moses, wewe sio mtu wa kunywa pombe. Pia Moses, mkeo amekuja nyumbani amenieleza mengi. Unarudi nyumbani usiku, humfurahishi mkeo. Mkeo anapata tabu. Kwa nini unafanya hivyo Moses?
Baba, unajua ni kweli nilikunywa pombe, lakini nilikunywa kwa sababu nilikuwa kwenye shughuli ya rafiki yangu Milanzi, umeona? Sasa sherehe ilikuwa ina pombe na vinywaji tofauti, nikaona sio mbaya siku moja moja nikawa naonja, lakini sikulewa kivile. Alafu kingine baba, unajua wanawake hawaliziki hata ufanye nini, yani mwanamke yani kulizika ni issue sana. Unaweza ukamfanyia mazuri, lakini wewe ukafanya kibaya kimoja tu akayafuta mazuri yote.
Moses, usione jambo la siku moja ukaliona ni jambo dogo sana. Jambo lako limekuwa endelevu la kurudi nyumbani usiku na kutoka asubuhi sana, kiasi kwamba huna maongezi yote na mkeo. Lakini kumbuka, ajali ya siku moja inakupa kilema cha maisha. Sasa kama kuna jambo kama hilo nyumbani, kwa nini uniambie Moses nikakusaidia?
Mimi nafanya kazi za watu, sijajiajiri mimi kama mimi. Hii ni ofisi ya watu. Kwa kuna wakati kazi zinanibana nafanya mpaka usiku, lakini yeye ukirudi anakuwa anawaza kwamba nilikuwa kwa wanawake. Ni wivu tu baba, hakuna kingine.
Moses, wewe ni mwanangu, nimekulea na nikikutazama tu najua una shida, ila hutaki kuniambia. Niambie niweze nikusaidie. Mimi ni baba yako, sio rafiki yako Moses. Kwa hiyo nakuomba Moses uje nyumbani. Unapokuja kule tutafanya mashauri Moses. Kama nilivyokuambia, ajali ya siku moja inakupa kilema cha maisha. Sasa kisiwe endelevu nani mwanangu, uje nyumbani.
Okay, sawa baba, nimekuelewa vizuri. Nitakuja nyumbani tuyazungumze, lakini kama nilivyokuambia hakuna shida yoyote nyumbani, sema ni mawivu tu ya wanawake, ila haina shaka nitakuja. Mama, ni kitu gani kilichokufanya utoke hapa nyumbani na kunifuata mimi kazini? Kwa hiyo mama, umeona vituko unavyonifanyia hapa nyumbani havitoshi, unaamua kuanza kunifuata mpaka kazini, si ndio? Na kingine, ulivyofika pale kazini ungekaa kimya tu. Kwani nani angejua kwamba unanitafuta mimi? Mpaka unaanza kuniulizia eti Moses, jamani Moses nimemisi, Mama, mimi sipendi hizo itikadi. Kwa sababu hizo itikadi hata Jackie hajawahi kuzifanya. Sijui umenielewa mama? Hizo pigo sio, unajua. Hizo pigo mimi sizikubali hata kidogo, unajua.
Moze, mimi nakupenda ndio maana nimeamua kufanya hivyo. Hapa nyumbani sikuoni. Unafikiri ningeamua nini kama sio kutafuta huko ofisini? Nimeamua nije ofisini nikuangalie mpenzi wangu. Huonekani hapa nyumbani, muda unaondoka siujui, unaorudi siujui. Kwa nini nisije ofisini kukutafuta? Nakupenda Moze, ndio maana nafanya hivyo. Na unalijua hilo. Unajibaraguza tu.
Nilishakukataza hilo jina mpenzi wangu. Wewe kwa umri wako huo uanze kuniita mimi mpenzi wako. Mimi ni mwanao, mimi ni mtoto wako. Sijui umenielewa vizuri.
Kwa hiyo haya mambo unayoyafanya mimi siyapendi, siyafagilii hata kidogo. Alafu sikiliza nikwambie mama, hicho unachokifanya nitakuja kukufanyia kitu ambacho hutokuja kusahau katika maisha yako. Nitakufanyia kitu kibaya sana. Yaani nitakufanyia kitu ambacho hata familia yenyewe itashangaa nini nimefanya.
We Moze, hiyo tabia ya kunifokea naomba ife kuanzia leo. Nimekuvumilia, nimechoka. Au unavyoona na nyamaza kimya unanichukulia hize? Unanichukulia poa poa? Mimi sio wa hivyo. Na ukiendelea kunifokea na kunikwepa kwepa, nitakugeuzia upande wa pili. Naona unijui vizuri. Naona unifahamu. Au unataka nikuonyeshe upande wangu wa pili ulivyo? Nikuonyeshe upande wangu wa pili ulivyo?